Kopkop TV, nkibelekenyat tiatua olosho. Kopkop TV, mabadiliko ndani ya jamii.
Entapalaki maisomayu amu enkisuma etii dupoto ai. Papa o yieyio laimiekiniekeke, enchoki maitabai enduata ai. Ekikemi olayioni litoiwuo amu ara ake sinanu osarge lino. Indimie kitaretoki maidipa peyie aaku oloip sidai lisaru. Entapalaki maisomayu amu enkisuma etii dupoto ai.
Habari, kwa majina anaitwa Ndenga Shamata. Wengi wananifahamu kwa Miss Shamata. Nimekuwa nikiongoza kambi takribani sasa, hii ni kambi yetu ya 8, na kila mwaka tumekuwa tukifurahia kambi zetu. Tumeanza tukiwa na watoto 20 kwenye kambi, mpaka leo hii tulikuwa na malengo ya kufanya kambi ya watoto 250. Kweli ni kitu ambacho tunafurahia kukifanya katika jamii. Malengo ya kufanya kambi ni kuwasaidia watoto wa kike kujitambua, lakini zaidi ya yote pia kujua haki zao kama watoto na jinsi ya kujilinda na jinsi ya kupigania malengo kwa ajili ya maendeleo ya baadaye. Mimi niwashukuru sana wazazi, walimu, lakini pia serikali na viongozi wa serikali kwa ujumla, na hata pia viongozi wa dini wamekuwa kweli wakisaidia sana, wamekuwa supportive sana kila mwaka wakati tunafanya kambi kama hizi. Wamekuwa baraka, na bila wao na kuniamini mimi kuwa na watoto wao, kweli haya yote yasingekuwa yanafanyika. Mimi nawashukuruni sana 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 sana. Kambi hizi zimekwisha hata zaa matunda, kwa sababu sasa ni mwaka wa 8 tunafanya kambi tangu mwanzo, zimeshazaa matunda. Tuna watoto ambao tayari wamemaliza vyuo, ambao kweli wamemaliza kwa sababu ya kushauriwa hapa kwenye kambi zetu. Kuna ambao sasa hivi wameshaanza kupigania haki zao kama kupigania elimu, na ni kwa sababu ya kambi hizi. Wengine wamejiamini sana, wengine wamekuwa wakifanya vizuri mashuleni, lakini pia wengine wamekuwa wakiwa sasa na malengo, careers nzuri, wanaanza kujua mapema kabisa, na ni kwa sababu ya kambi hizi. Mimi kweli niwashukuru wazazi pamoja na serikali na viongozi kwa kuniruhusu kuendesha kambi kama hizi, lakini pia nishauri jamii zetu na ndugu zetu na wanafunzi pia kwamba chukulieni fursa mnazopata vizuri. Mnapopata fursa ya kuwepo kama kambi hizi, mjifunze vizuri, lakini pia mtilie maanani yale mnayofunzwa. Niwashukuru pia walimu wote ambao wamekuwa kweli wakisaidia kufundisha. Mimi niwashukuru sana kweli, Mungu awabariki sana.
Entapalaki maisomayu amu enkisuma etii dupoto ai. Papa o yieyio laimiekiniekeke, enchoki maitabai enduata ai. Ekikemi olayioni litoiwuo amu ara ake sinanu osarge lino. Indimie kitaretoki maidipa peyie aaku oloip sidai lisaru.
Kama wewe, kama binti wa Kimasai, wengi wenu si Wamasai? Ndio. Kama binti mzuri wa Kimasai, malengo yako sio kuzaa tu ama sio kuolewa tu. Kumbe Mungu ana malengo makubwa kwa ajili yako. Na hayo malengo unaweza kufikia tu kama wewe binafsi unayaelewa hayo malengo, unajiheshimu na unamtii Mungu na unafanya jitihada kufikia yale malengo. Kuwa na malengo bila jitihada pia haitoshi. Ni kama mtu anayesema kila siku mimi nitabadilika, kila siku nitasoma, lakini yeye hasomi. Akikaa tu anafikiria vitu vingine, akikaa anafanya mambo mengine, hataki kusoma. Hata kama yupo shule nzuri, hata kama anafanya kila kitu, lakini hajaweka malengo ya kufaulu, atafaulu? Hapana. Hata kwenye malengo ya kawaida yako hivyo hivyo. Lakini tukijitahidi, tukawekea kweli malengo yetu na tukafanya kwa bidii, malengo yetu lazima tufanikiwe.
Tukishajua kwamba sisi ni akina nani, tutaweza kujiwekea malengo. Tunapojiwekea malengo, tutaachia vitu ambavyo vitatusibu sisi kufanya tuchelewe au tukose kufikia malengo yetu. Tunaelewana ndugu zangu?
Please try to remember everything you learned this week while you were here.
Tafadhali, hebu jaribu kukumbuka kile ulichojifunza kwa wiki hii wakati wote umekuwa hapa.
And if you forget,
Na kama hata hivyo ukisahau,
or you need help in some way,
na unahitaji kusaidika kwa namna moja au nyingine, tafadhali hebu ongea na Sandy, Hebu ongea na wale walimu wako.
reach out to Sandy, the speakers.
Watu wanapitia mambo magumu na watu wanapitia challenge, lakini pale ambapo mtu unafika sehemu na unakata tamaa, ndipo hapo unapokwama. Kuanguka sio kosa. Kosa ni kushindwa kusimama pale unapoanguka, sawa? Kwa hiyo ukimweka Mungu katika maisha yako, ukiwa na focus, ukipatikana pale unapohitajika, ukiwa mrahisi kujifunza, kila kitu kwako kitakuwa sawa. Sawa? Kwa hiyo mimi nachoambia usikate tamaa. Challenge zipo na challenges zipo ili sisi tufikie malengo yetu.
Kwa majina naitwa Christina, nimemaliza Arusha Girls High School Form 6. Niko hapa Ketumbeine kwenye kambi. Tumekuja, tumepata maarifa mengi, tumejifunza mengi kama haki zetu, kama watoto wa kike na pia kama watoto. Tumejifunza mengi sana ya kutujenga na kutuwezesha na kutuimarisha. Hivyo basi kutokana na yote ambayo tumejifunza, tutaimarisha maisha yetu zaidi na zaidi. Pia tutakuwa balozi wazuri katika jamii, katika kufanya mambo makubwa katika jamii, na pia kwa ajili ya kuleta maendeleo katika jamii zetu, hasa jamii zetu zinazozunguka kama Wamasai. Tunafanya maendeleo kutokana na yale yote ambayo tumejifunza. Hivyo napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa yale yote ambayo mmetufunza, tumejifunza pia, na pia kwa wale wote walioshiriki kwa ajili ya kutufunza, kutuweka hapa. Kwa yale yote ambayo mmetoa, tunashukuru sana. Mungu awabariki na awazidishie. Tunaamini kwamba yale yote tuliojifunza tutaweka kwenye vitendo, na pia Mungu awasaidie nyinyi nyote na awabariki kwa yale yote ambayo mmeweza kufanya kwa ajili yetu. Asanteni na Mungu awabariki.
Thamani. Bwana asifiwe. Ndio maana nilikuwa nakuambia kwanza, nakushukuru sana dada yangu na shirika hili kwa sababu ya kuwapenda na kuwajali watoto hawa. Hawa ndio taifa la kesho, na ndio maana nilisema siongei na ninyi kama watoto, ama siongei na ninyi kama wasichana tu ama mabinti ambao hawana mwelekeo. Nataka katika semina hii na kwa mafunzo mlioyapata na hata kwa maombi yangu nitakayoachilia juu yenu, niongee na wabunge, mawaziri, wakuu wa mashirika, wakuu wa majeshi, madaktari, pilots, iltung'anak oidumie ntekei, nchoo sinche etumi tiatua nkera Ormaasai. Kwani si inawezekana? Tejo idimayu pooki toki te Nkai. Amen. Bwana asifiwe.
Meeta enemeidimayu te Nkai. Toomon Enkai tigila kiko pitabaya nduat inonok pookin. Adolita olakira wang' oilepua, oilepunye Enkai pee kiriamarie. Mipikaki kewon irkikuo enkoitoi nijo maidim amu ara eselenkei. Kanyoo iyie miindim idima nkulie naa Enkai naas neme iltung'anak. Ore orais oitore Tanzania, Mheshimiwa Samia eselenkei. Ore osipika lorbunge le Tanzania, Mheshimiwa Tulia eselenkei. Kumok iselenken naitorisho naa kalimu paitukuj intae. Amu ore tenalatia ang' e Kenya kinoto Soipan Tuya narikisho. Kiata Peristo Biko nayioloi nalimu esipata nemeurisho. Itu aikata nanu errep oltung'ani kake aipoto kuna paitukuj intae. Piyiolou ajo idimayu pookin teselenkei natumutua elototo. Etapalaki maisomayu amu enkisuma etii dupoto ai. Papa yieyio laimiakini akeke enchoki maitabai enduata ai.
Asante. Kwa majina naitwa Madam Ivona, Ni mwalimu wa Ketumbeine Sekondari, pamoja pia ni mwalimu wa dawati la jinsia, pia mwalimu wa ushauri na unasihi kwa watoto wa kike. Nimehudhuria kambi hii, kwa kweli watoto wamepata mafunzo mazuri sana, wameenjoy, wamejifunza vitu mbalimbali ambavyo kwa ujumla vinawasaidia sana katika maisha yao. Wamejifunza pia mabadiliko ya miili yao, jinsi ya kujitunza, afya kwa ujumla. Wamejifunza jinsi ya kujitunza kama mtoto wa kike. Pia wamejifunza swala pia la kujiamini, maana jamii yetu nyingi unakuta watoto hawajiamini, lakini kwa kweli kempu hii imewatoa mahali. Imewafundisha vitu vingi, wameenjoy, wamekula vizuri, wamekula balanced diet, walimu walikuwepo, wamefundishwa vizuri, wameelewa, watoto wameenjoy kwa ujumla. Kwa kweli, mimi kama mwalimu wa Ketumbeine Sekondari, nimeenjoy sana kuwepo na kempu kama hii kwa sababu kwa ujumla watoto wamepata motisha. Kuna watoto hasa wanatoa hata mifano, wanasema, "Natamani kuwa kama fulani, natamani kuwa kama Shamata, amefikia sehemu fulani, amepata elimu fulani." Kwa hiyo wanatamani, wamewa encourage, wamewa inspire kufika katika sehemu fulani. Kwa hiyo hizi kempu kama hizi ni nzuri sana, hasa kwa jamii hizi, watoto wamepata kitu cha tofauti. Nawakaribisha tena, tutawapokea vizuri, tutaenjoy zaidi wakija kwa wakati mwingine.
Entapalaki maisomayu amu enkisoma etii dupoto ai. Papa o yieyio laimiekini ekeke, enchooki maitabai enduata ai. Pekikepie olayioni litoiwuo, amu ara ake sinanu osarge lino. Indimie kitaretoki maidipa.